Bana, it's another beautiful weekend na tukasema hebu tusilale, tugumiane na baadhi ya viwanja, tukaja zetu Masaki hapa Buckets. Wana tumesikia wanaendeleza ile nusu bei baada tu ya Tanzania kuweza kushinda AFCON, na ili kumsupport RC Makonda wakasema watafanya nusu bei mpaka AFCON itakapoisha. Wanaifanyaje? Inakuwaje? Itakuwa kama vile mwanzoni walivyofanya kwa kumsupport RC Makonda ama ni vipi? Niko na mhusika kutokea Buckets, Brian aje.
Haina noma mwanangu, vipi?
Unaitwa nani?
Eh bwana, mimi naitwa DJ Ali B aka Professor man.
Profesa hapa ni DJ au?
DJ pamoja na manager, entertainment manager hapa.
Okay.
Yeah.
Tumesikia mnaendeleza nusu bei, imekaje?
Ah, hiyo ni kweli, lakini nikwambie kitu kimoja mwanangu. Kwa sababu ya RC Makonda ametaka kuhakikisha watu wa Dar es Salaam wanapata burudani. Na kwa sababu na sisi tunamsupport RC Makonda, ndio maana tumeamua kuhakikisha kuanzia mwanzo wa AFCON mpaka mwisho watu wa Dar es Salaam Buckets, Jumamosi na Jumapili vinywaji ni nusu bei.
Ikitokea tumeenda AFCON vipi? Tukienda tumeenda sasa kombe la dunia, tumefaulu hivyo, tumefuzu. Mtaendelea na nusu bei?
Mwanangu, hii nusu bei nafikiri inaweza kawa robo au bure. Itategemea sasa. Itategemea hapo.
Mnaweza mkafanya bure vinywaji.
Of course yes man, kwa sababu hata hii nusu bei unafikiri tunapata faida? Hatupati, lakini kwa sababu tunataka kuhakikisha watu wa Dar es Salaam wanafurahi, wanaenjoy na RC wao, wanaenjoy pamoja na kiwanja chao cha Bucket, ndio maana tunafanya hivyo.
Kwa hiyo mmetembelea chaki ya kibiashara.
Of course yes man.
Kwa kama kinywaji kinauzwa 3000 mtakiuza 1500.
Baba usiulize.
Hakutakuwa na usumbufu.
Yaani mwanangu, usumbufu hauwezekani kwa sababu tayari wenyewe tumetangaza. Yaani tumetangaza Beer Festival kuanzia Jumamosi na Jumapili ya kesho. Yeah man.
Ni nusu bei.
Ni nusu bei bro.
Everybody say yeah! Of course hiyo ni hatari sana bana. Buckets wenyewe wameamua kutoa shavu la nguvu kwa wale washikaji zangu ambao wanapenda kuenjoy siku za Jumamosi na Jumapili. Nusu bei wanamsupport RC Makonda, na hii ni baada tu ya Taifa Stars kwenda AFCON. Walisema watafanya ile nusu bei kwa siku moja, ila naona washikaji wamenogewa, wanaendelea mpaka Taifa Stars itakapoenda kucheza kombe la dunia. Eh bana, niambie kiwanja kingine ambacho ni na nusu bei. Mimi nitatimbia hapo alafu tutaweza kucheki nao kujua na kuweza kufahamisha wewe Mtanzania ambao una enjoy sana days nusu bei. Shout out sana kwa Edwin TZA yuko nyuma kamera, mimi naitwa Vidox. Salute sana.